Jana bwana, nilipita mitaa ya Kawe kule kwa Mwamposa, nikasema sasa leo na mimi lazima nijifanye mchungaji, niwe naombea watu. Nikaanza mdogo mdogo, Bwana anasema katika jina la Yesu Kristo. Oya, watu wakusanyika kidogo, akaniamini. Kuna mdada mmoja hivi akanifuata pale akasema, mchungaji, mimi hapa na matatizo ya nani ya kifedha, naomba uniombee mwaka huu nipate hela, nishike pesa nyingi sana, yaani mwaka huu nimiliki pesa nyingi na nishike pesa nyingi sana. Nikaanza pale maombi, Baba, katika jina la Yesu mbariki huyo binti apate pesa nyingi sana, ashike pesa nyingi sana mwaka huu, na kama akikosa kushika hela basi umsaidie aweze kushika hata mimba, hata mimba ishike. Yule dada aliniangalia, ashike mimba wakati malengo yake ni kushika hela. Kaniambia mchungaji, haupo serious. Nikamwambia dada, ukishakosa kushika mimba utashika hela. Hey, zamu kwa zamu, ukikosa kushika mimba unashika hela, usiposhika mimba unashika hela, zamu kwa zamu, mambo lazima yaende mchanganyiko mchanganyiko. Dada ananichukia, hanielewi, anasema oh, mimi na tabia mbaya, mimba atashika wapi? Hana boyfriend au mimi najipendekeza? Mimi nijipendekeze kwake? Haiwezekani. Dada ananizalisha, dada ananizalisha, mimi nijipendekeze kwake? Mchungaji, prophet, wakati yeye ni mzuri, ana big nyashi saa 6, mimi nijipendekeze kwake? Haiwezekani. Big nyashi ni iache? Haiwezekani. Hey, siwezi kuiacha mimi big nyashi bwana. Ndio maana namuombea, asiposhika hela atashika mimba. Mimba toka kwa nani? Itatoka kwa Bwana. Bwana ni nani? Bwana ni mchungaji. Mchungaji ni nani? Ni mimi hapa. Hey, lazima tubadilishane hivyo.